Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration, na kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku kwenye harakati zangu hizi za Sanuka na Ujenzi, nadhani watakuwa wanaelewa jana tulikuwa tunafanya nini na leo tunafanya nini. Jana ilikuwa ni siku ya measurement, yani kuchukua vipimo, kuitoa ramani kwenye mchoro wa karatasi na kuuhamishia chini. Na kinachofuata leo ni kuchimba msingi kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hizi apartment ambazo hizi ni apartment mbili na hapa tuna chora nyingine ya tatu, kwa maana kwamba ni apartment tatu ambazo ni very affordable, yani ukiwa na uwezo fulani hivyo wa kawaida unaweza kuzijenga kutokana na gharama zake sio nyingi kivile, ila inategemea na unazijenga wapi. Kuna mazingira sio rafiki sana kwenye ununuzi wa material, kwa maana kwamba material yanakuwa yapo juu, lakini kuna mazingira ambayo ukipata bei za material zinakuwa ziko vizuri, basi inakuwa hata budget inakuwa sio kubwa sana. Nimepata experience ya kujua gharama za material kutokana na changamoto ambazo tunakutana nazo masaiti. Leo hii unaweza ukanunua tofali shilingi 1000, lakini kuna mazingira ukienda unanunua tofali zaidi ya shilingi 1000, unanunua tofali 1200, 1100, 1150, na ni Dar es Salaam hii hii, kitu ambacho sikuwahi ku experience hilo kutokana najuaga mfumo wa Dar es Salaam ulivyo ni kwamba kila kitu kinapatikana kwa gharama zile zile, lakini imekuwa tofauti kidogo. Leo tumekuja huku Bahari Beach tumekutana na changamoto ya material. Material ya huku yapo juu sana, sijajua ni kwa nini, huenda labda kutokana na location yenyewe ni ya kishua, kwa hiyo hata wauzaji wa material wamekuwa na wenyewe wanatumia advantage hiyo kutokana na watu ambao wanaishi huku. So nime experience hicho kitu na ndio maana nimeamua nitolee ufafanuzi kwamba hii nyumba ambayo kuna location mtu anaweza kaijenga kwa milioni labda 3,800,000 hivi mpaka kwenye level ya kozi nne za juu, na kuna sehemu nyingine unaweza ukaijenga mpaka kwa milioni 4 mpaka milioni 5 kutokana na upatikanaji wa material, kutokana na bei kuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo hilo mnatakiwa mle nalo, na kitu cha msingi kabla hujafanya chochote ni heri kwanza ukajua, ukafanya tunasema window shopping ya kujua material kwako yanapatikana kwa gharama gani. Usininukuu tu tofali shilingi 1000 ukaamini kwamba hata kwako pia tofali itakuwa shilingi 1000. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho ni somo ambalo leo nimeamua niwaletee kutokana na mimi kitu ambacho kimenitokea, yani sijaamini kabisa. Kwa watu ambao wanapenda kufanya kazi na mimi, wanahitaji ramani, wanahitaji kujengewa, unaweza mkanipigia kwa simu namba 0659877756, na namba hiyo hiyo inapatikana WhatsApp. Ukinicheki WhatsApp nitakupa ushirikiano, maana mara nyingi tunakuwa tupo active WhatsApp kuliko hata call ya kawaida. Kwa hiyo mimi naitwa Mr. House Decoration. Hii ni step 2, tutakutana kwenye step ya tatu kwenye kozi ambazo zitakazokuwa zinaishia kwenye msingi mpaka kwenye kufunga mkanda wa chini, and then tutaanza kusimamisha tofali na tutaanza kujenga mpaka kwenye kozi nne za juu, and then tutaanza kupaua. So stay na sisi, kama bado hauja subscribe, fanya subscribe channel hii ili uweze kupata update zote tutakazokuwa tuna post. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Tukutane tena wakati ujao. Yao yao.